Hukumu ya mwanaume ambaye ana inaitwa masturbation. Vijana na kujichua.
Kujichua.
Inaruhusiwa?
Vijana wanasema wanamaliza michi ya sabuni dukani.
Puchu. Namaliza miche ya sabuni toka uniache. Hiyo kuna watu ambao wameruhusiwa wafanye au ni hairuhusiwi kabisa?
Hiyo ni haramu kabisa. Alistimna bil yadi ni haramu. Ni kutafuta ladha kutumia mkono ni haramu. Mwenyezi Mungu ametuumbia wanawake hao. Sasa sisi tukianza kutumia mikono yetu, maana wanawake watatumiwa na nani? Mwenyezi Mungu ametuumbia wanawake hawa, tuwaoe, tustarehe nao. Kama Mwenyezi Mungu alivyomuumba Adam, ingelikuwa inafaa hiyo, manake Adam wewe una mikono yako bana, wewe endelea, usanifahamu. Lakini Mwenyezi Mungu kama ilivyokuja, Mwenyezi Mungu alimpiga kausingizi kidogo, Adam akasinzia, akatolewa Hawa. Alipokuja kushtuka na kutana na chuma kizuri kimekaa pembeni. Ushanifahamu? Ah, vipi bwana, ndio hivyo tayari akawa mke wake. Sasa na sisi Mwenyezi Mungu katuumbia wanawake hawa, tustarehe nao, tuenjoy nao. Hamna haja ya kutumia mkono. Kama tutatumia mikono yetu, maanake tunawaambia wanawake sasa, nyinyi tafuteni njia mbadala na nyinyi. Ushanifahamu? Hatuwezi bwana, sisi tunamaliza mambo yetu wenyewe. Ushanifahamu? Lakini Mwenyezi Mungu kaumba wanawake, mwanamke ana haja zaidi na mwanaume, na mwanaume ana haja zaidi na mwanamke. Kwa hiyo ni vyema tutumie hawa. Na kwenye dini yetu ya Uislamu sisi wanne, wa kwanza mweusi, wa pili mweupe mweupe, tatu maji ya kunde, wa nne mwenye rangi rangi kazeeka, alhamdulillah.
Ustaz, janaba ni ipi? Janaba ni ile ambayo labda umekutana na mwanamke ambayo sio halali, au janaba ni ile ambayo janaba ni tendo tu? Ukishiriki tendo tayari una janaba, na janaba ili ishe inabidi ufanye vitu gani? Maana tu unakuwa tunasikia janaba, fulani ana janaba, labda wengine wameingia hapa mna janaba. Janaba ni nini kwa ufupi zaidi?
Janaba. Janaba ni tendo. Haijalishi limefanyika tendo wapi. Ila janaba tunasema ni iltiqai al-khatanani, kukutana kwa zile tupu mbili. Kukutana kwa zile tupu mbili, kuingiliana tupu ya kiume na ya kike, hilo ni janaba. Wa illa yanzil, hata kama maji hayajatoka zishawa. Lakini yakitoka pia yale maji, hata kama hujakutana na mwanamke, hilo ni janaba. Yakatoka maji, umelala usiku, kaota uko na binti umjui, maskini, amekuja kutembelea siku hiyo, ushanifahamu? Maji yakatoka. Au uko barabarani unatembea zako wewe, ndio hivyo tena, dakika 5 ukaona mzigo umepita unaridhisha, ushanifahamu? Alafu yale maji yakafanyeje? Yakatoka, yakaja na ladha yale, yametoka kwa nguvu, hilo linakuwa ni janaba. Kwa tofauti, kuna maji ambayo huwa yanatoka kabla ya tendo, haimwajibishi mtu janaba. Lakini kuna maji ambayo huwa yanatoka mwisho, tutasema labda mwisho pamoja na mkojo. Mwisho kabisa kuna maji fulani huwa yanatoka, haimwajibishi mtu janaba. Maji yanayomwajibisha mtu janaba ni yale yaliyotoka kwa nguvu, lakini umesikia tamu.
Oh, yeah.
Sasa kuna hiyo yakatoka maji au tupu mbili zikakutana zikaingiliana, hapa mtu anatakiwa aoge janaba. Yaani tupu yako ikaingia kwenye tupu ya mwanamke afu katoa, tunasema kaoge janaba. Lakini kuna kuingia na maji yakatoka pia, au kuna kuto kuingia lakini ukatokwa na hayo maji, hapo na penyewe anatakiwa mtu akaoge janaba.
Na kuoga janaba ndo unaogaje? Maana imekuwa kidogo kama kuna elimu yake, unaogaje janaba? Kuna maneno gani labda inabidi uyatamke, au ni kuoga tu kama kuoga kama ilivyo?
Kuoga janaba kuna namna mbili. Sheikh, kuoga janaba kuna aina mbili. Aina ya kwanza ni ile tunasema mtu anatakiwa awe na nia ya kuoga janaba, lakini na afanye taamimu aljasad bilma, aueneze maji mwili mzima, kwamba akiwa na nia alafu akaeneza maji mwili wake mzima, nasema hapo ameoga janaba.